Hii gari bana, wewe mwenyewe hakuwa anajua. Nilimwambia hapa, nikamwambia kama tunampa ndugu Kibu. Lakini kwa sababu gani yeye Onesmo amekuwa mlinzi wangu akinilinda mimi, lakini licha kunilinda amekuwa akinitreat mimi kama mdogo wake. Hata tukisafiri nchi yoyote anitreat kama mtu wake au kama tu eti mimi eti analinda, hapana. Yaani kama mdogo wake kabisa. Yaani kwa hali na mali, kwa chochote. Chingine anachompenda bwana, sio mnoko, sio mtu wa kutoa siri. So mchapakazi, nikasema leo nitamsurprise, nitamfanya surprise na nimemnunulia Alphard kwa sababu yake.
Usilie sasa.
Onesmo kaa.
Alfa ni mpya mdogo wangu Onesmo. Nibebe mtoto wake. Ametisha sana Lukuga, safi sana ndugu yangu.
Hongera sana Onesmo. Tuambie kuhusu surprise hii.
Asanteni sana. Kiukweli kama mnavyojua mimi sio mwongeaji kiukweli. Ila
Hatutaki kuona kwenye boda. Boda boda hatutaki kuona.
nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hicho alichokifanya bosi wangu. Kiukweli tulikuwa tunaishi pamoja.
Naam, hayo ni maneno ya kwake Diamond Platnumz akizungumza mara baada ya kuwa amemsurprise bodyguard wake, kwa maana ya mfanyakazi wake ambaye siku zote wamekuwa akitembea pamoja na ambaye amekuwa akifanya majukumu ya kumlinda sehemu tofauti tofauti ambao yupo. Bodyguard wake anafahamika kwa jina la Onesmo, na huyu bwana ni miongoni mwa bodyguard ambao tunaweza tukasema kwamba amestay nao for a long time. Amekaa nao kwa muda mrefu zaidi tangu alipoachana na Mwarabu Fighter, na Mwarabu Fighter naye akaendelea na issue zake, sasa akawa na Onesmo, na tangu awe na Onesmo sasa imekuwa ni muda mrefu. So kitu cha kizuri zaidi ambacho Diamond Platnumz aliamua kukifanya kwa siku ya jana ni kumsurprise hiyo gari. Amemsurprise hiyo gari aina ya Alphard ambayo kwa sasa hivi sasa Onesmo naye ataacha kupanda zake pikipiki, naye atakuwa pia ni miongoni mwa watu ambao wanaitwa wababa wanaomiliki magari hapa mjini ama madereva wenye magari yao hapa mjini. So maneno ambayo Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba amemzawadia Onesmo gari kwa sababu siku zote ambazo amekuwa yupo naye amekuwa akiona zile hustling zake ambazo amekuwa akipambana sana, lakini pia amekuwa sio mtu yule ambaye anaweza kutoa siri ama anaweza kuvujisha siri. That's why ameamua kumzawadia hiyo gari, na amesema hata anapokuwa kule nje kimataifa, Onesmo pia ni mtu ambaye kama tunavyofahamu bodyguard ni mtu ambaye utakuwa naye kila sehemu. So kwa usiri wake Onesmo umemfanya siku ya jana Diamond Platnumz kuweza kumzawadia gari. Lakini pia alisema kwamba hakutaka ajue, na licha ya kwamba Onesmo ni bodyguard wake na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafahamu kwamba hilo gari, lakini alitumia njia ya kuweza kumuongopea ili tu asifahamu kwamba ile ni gari yake, ya kuweza kumuongopea kwamba hii ni gari ya mtu fulani, tunaipeleka sehemu fulani, tunaenda kumpa, lakini kumbe bila yeye kujua kwamba Onesmo lile lilikuwa ni gari lake. So big congratulations kwa Onesmo kwa kupata gari mpya. Lakini pia Onesmo naye amezungumza mara baada ya kukabidhiwa gari lake. Amemshukuru sana bosi wake Diamond Platnumz kwa kuweza kumtunuku gari ama kumzawadia gari, kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa ni unexpected, kwa maana ya kwamba hakutarajia kwamba kingeweza kutokea. We all know kwamba Diamond Platnumz ni bosi na amekuwa akifanya hivyo mara kadhaa kwa wafanyakazi wake kwa kuweza kugawa magari, kwa kuweza kugawa vitu tofauti tofauti kwa wafanyakazi wake. Lakini sasa kituo kilichofuata ama kituo ambacho kilichopo kwa siku ya jana ilikuwa ni kituo cha kwake Onesmo, bodyguard wake ambaye siku zote amekuwa akihang out pamoja, amekuwa akimlinda kila sehemu ambapo atakuwa, basi huwezi kuacha kumuona Onesmo. Na miongoni pia mwa vitu ambavyo Onesmo amesifiwa sana ni pamoja na kuwa na siri. Amekuwa na siri, pia amekuwa na utulivu, vitu ambavyo pia vimemfanya Diamond Platnumz kuweza kuendelea kuwepo naye mpaka hii leo ambapo tunazungumza, na siku ya jana kuweza kukabidhiwa gari. All a blessing. Lakini pia Onesmo pia kama ambavyo nimekuambia alionyesha shukrani zake za dhati kabisa kwa kuweza kumshukuru bosi wake kuweza kumnunulia gari aina ya Alphard, kwa sababu kama nilivyokuambia it was unexpected thing. Kwa hiyo kama ilikuwa ni unexpected kwamba haikutegemea wala yeye mwenyewe hakutarajia, na nobody knows kwamba pengine Diamond angeweza kumsurprise kwa kumzawadia gari mfanyakazi wake ama bodyguard wake. Mimi naitwa Genevieve. Endelea kutufuatilia Wabobezi TV kwa sababu tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakuletea every information ambayo inakuwa ina happen, kila updates ambazo zinakuwa zinatokea, basi tuko hapa kwa ajili ya kukufahamisha. Keep watching.
Na endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe, basi hakikisha umesubscribe, kwa sababu hii ndio sehemu pekee ambapo inakufanya wewe relax, inakuburudisha, inakuhabarisha na inakupa kila kitu.